The book of Proverbs chapter 3,
Mithali
6, where the Bible says, lean not on your own understanding,
3:6, mahali maandiko anasema usiegemee fahamu zako,
but in all things trust upon the Lord.
bali kwa mambo yote mtumainie Mungu.
I think someone can read that as we proceed.
Nadhani mtu anaweza tusomea pale tunapozidi kusonga mbele.
It's the month of the harvests,
Huu ni mwezi wa mavuno, mavuno ya kiroho, mavuno ya masuala ya kawaida.
spiritual harvests, physical harvests. And God is asking us today through His whole word,
Na leo Mungu anatuliza kupitia neno lake,
this month we need to trust in Him.
mwezi huu tumtumainie yeye.
Tell someone this month of August is the month of trusting God.
Ambia mtu mwezi huu wa Agosti ni mwezi wa kumtumainia Mungu.
Maybe you might be saying that I always trust upon the Lord, but God is speaking to us that this month is the month of everyone to trust upon the Lord.
Pengine unaweza kuwa na maswali mengi, lakini Mungu anatuambia mwezi huu ni mwezi wa kumtumainia yeye.
No matter all circumstances that you are going through,
Itegemee, ijalishi hali zote ambazo unapitia,
every challenge that you people are going through,
kila changamoto ambayo unapitia,
trust in God.
mtumainie Bwana.
Put trust in God.
Mtumainie tu Bwana.
Can you read that scripture quickly?
Mtu atusomee Mithali 3:6 kwa haraka tafadhali.
Proverbs 3:6, it's written, "In all your ways submit to him, and he will."
Let's start verse 5.
Tuanzie mstari mdogo wa 5.
Number 5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your path straight.
Verse 6.
In all your ways submit to him, and he will make your path straight.
Verse 7.
Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of your crop. Then your barns will be filled to the overflowing, and your vast will brim over with new wine.
The things that I want you to understand there.
Kuna mambo nataka tufahamu pale.
Number 1, trust in the Lord with your whole heart.
La kwanza, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote.
Number 2, lean not unto your own understanding.
La pili, usizitegemee akili zako.
Number 3, in all your ways acknowledge Him,
La tatu, katika njia zako zote mkiri yeye,
and He will direct you.
na atakunyoshea mapito yako,
And He will direct you.
na yeye atakuongoza.
Number 4, be not wise in their own eyes.
La nne, usikuwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe,
Always fear the Lord.
siku zote mche Bwana.
And this month God is asking us to depart from evil.
Na mwezi huu Mungu anatuambia tutoroke maovu,
Depart from evil.
tuyatoroke maovu.
Can you tell your neighbor, depart from your evil?
Ambia jirani yako waachana na mambo ya maovu maovu,
Because God has opened a new chapter in our life.
maana Mungu amefungua kurasa mpya maishani mwetu.
It's God of new beginning.
Ni Mungu wa mwanzo mpya, mwanzo mpya, kazi mpya, hekima mpya, kibali kipya, neema mpya.
New beginning. New job. New wisdom. New favor. New grace. God is opening a new chapter in your life.
Mungu anafungua kurasa mpya maishani mwetu.
God is opening new chapter in your life.
Mungu anafungua kurasa mpya maishani mwetu.
Do always trust upon the Lord.
Siku zote tumtumainie Mungu,
Do not lean on your own understanding,
tusitegemee fahamu zetu,
but let us believe in God in all our circumstances.
bali tukamwamini Mungu katika hali zote.
In difficult, in time of need, let us trust.
Katika magumu, wakati wa mahitaji, tumtumainie yeye, tumtumainie yeye na tuombe
Let us trust Him. Let us pray. Let us depart from all evil.
na tuyaachane na maovu yote.
It will bring harvest into our lives,
Hii itatuletea mavuno maishani mwetu,
and you will see divine provision that you have never seen,
na utaona mapato mengi ya kiungu ambayo haujawahi ona.
and you will see divine protection in your lives,
Utaona ulinzi wa kiungu kwa maisha yako,
because it's saying trust in God and lean not on your own understanding, and depart from all evils, And when we go quickly, verse what?
maana anasema mtumainie Mungu wala usitegemee ufahamu wako. Wachana na maovu yote
Verse Psalms 37, verse 3,
Tukienda kwa haraka Zaburi 37:3,
Jeremiah 9:23.
Yeremia 9:23.
Can you do it quickly?
Mtu afanye kwa haraka
And God will bless us so much.
na Mungu atatubariki zaidi.
We shall continue with this, the verse that I'm giving you this month that we shall be praying.
Tutaendelea na mstari huu tunapozidi kuomba mwezi huu.
And always remind God this month is the month of new beginning.
Na siku zote tutamkumbusha Mungu mwezi huu ni mwezi wa mwanzo mpya.
It's the month that we shall continue trusting upon the Lord
Ni mwezi ambao tutazidi kumtumainia Mungu
as we continue to approach to the month of September.
tunapozidi kusongea mwezi wa Septemba.
And everyone should be trusting in God.
Na kila mtu anatakiwa amtumainie Mungu.
Can you read that Psalms 37 quickly? That I just want to make sure each and every scripture is supporting the other scripture.
Mtu asome Zaburi 37:3, Psalms 37:3 and Jeremiah 9:23.
It will support what we are saying.
Psalms 37:3, another one Jeremiah 9:23.
Psalms 37:3, it is written, trust in the Lord and do good.
Now trust in the Lord and do good.
Mtegemee Bwana na utende mema,
Dwell in the land and enjoy safe pasture.
Dwell in the land and enjoy safe pasture. This is when you dwell in this land,
na mkakae katika nchi na mfurahie malisho mema.
you'll do what? You'll enjoy the pasture, which means that when the Bible speaks about the green pastures, is talking about your provision.
Maandiko yanapozungumzia hivyo inazungumzia mapato yetu.
That you'll enjoy the good pasture in the land.
Utayafurahia mapato mazuri katika nchi.
It means that God is giving you job that you will enjoy the fruit of your work when you buy good food.
Inamaanisha Mungu atakupa kazi, utanunua chakula. Unaponunua chakula, inasema mtumainie Bwana na utende mema.
And he said, trust in the Lord and do good. Trust in the Lord and do good.
Tumainie Mungu na utende mema.
Hallelujah. When you trust God and when you do good,
Unapomtumainia Mungu na utende mema,
the Bible says you'll enjoy the land that you are dwelling in
maandiko yanasema utafurahia nchi ambayo unaishi ndani yake, na utafurahia mavuno yake.
and you will enjoy the pasture. That God will give you the provision.
Mungu atakupatia mapato,
But you need to have faith in Him.
lakini unatakiwa uwe na imani kwa Mungu.
Do not look at your circumstances.
Usiangalie hali yako.
Things might not be going the way you want.
Mambo yanaweza kuwa hayaendi jinsi unavyotaka,
But when that process that God is making you,
lakini katika ile kipindi Mungu anakutengeneza,
maybe God is really squeezing you.
pengine Mungu anakufinyanga.
When God blesses you with money, you'll not use that money to manipulate people, but you use the money to bless other people.
Mungu anapokupatia hizo pesa hautazitumia kuwasumbua na kuwachokoza wenzako, utatumia kusaidiana.
There's a way that God can squeeze you and then He removes some what you are calling pride in your life.
Mungu anaweza kukutengeza aondoe kiburi ndani yako.
Maybe you might be thinking that you are suffering.
Pengine unaweza dhania unahangaika.
God does not allow one of us to suffer.
Mungu haruhusu mmoja wetu kuteseka.
But God can cause you go through the situation that is very hard so that you can trust Him.
Mungu anaweza kupitisha katika hali ngumu ili umtegemee.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
Can you finish with Jeremiah?
Mtu atusomee kitabu cha Yeremia 9:23.
Jeremiah 9:23, it is written, this is what the Lord says.
This is what the Lord says.
Haya ndiyo Bwana anasema,
Let not the wise boast of their wisdom,
Let not the wise boast on your own wisdom,
mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
or the strong boast of their strength,
or the strong boast on their own strong. Those who have got money and whatever they're boasting, let not.
wala mwenye ujasiri asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
or the rich boast on their riches.
I
But let the one who boasts boast about this, that they have the understanding to know me, that I am the Lord, who exercises kindness, justice, and righteousness on the earth. For in this I delight, declares the Lord.
mean, now God is teaching us to trust in Him,
Mungu anapotufunza tumtumainie yeye,
and He has talked for the several people,
na amezungumzia watu kadha wa kadha, watu wenye hekima, watajiri, wenye nguvu.
the rich people, the strong people, the wise people. And that scripture, God is saying that He is looking the people that want to know God.
Na Mungu anasema anatafuta wanaomjua yeye.
When you know God, you'll trust in Him.
Unapomjua yeye utamtumainia yeye.
So you should not walk in your own pride, on your riches, And always you are praising yourself that I have this and I have this.
Au utatembea kwa kiburi Kwa utajiri wako. Mara mingi unajisifu unasema nina hii na ile.
All those things that are people are reposting with their vanity in the eyes of the Lord.
Hayo mambo yote ambayo watu hujivuna kwayo ni ubatili.
But knowing God is a be blessed.
Bali kumjua Mungu ni baraka.
And that God will really lift you so much.
Na Mungu atakuinua sana.
How many people are encouraged this morning?
Wangapi wametiwa asubuhi ya leo?
Amen. God bless you so much. We have been talking how to be in the relationship with God.
Tumezungumzia jinsi ya kuwa na mahusiano na Mungu.
Heavenly Father, we thank you for your word.
Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa neno lako.
We thank you for your people.
Asante kwa watu wako.
As we commit our life unto you,
Tunapotoa maisha yetu kwa ajili yako,
Lord, also commit us into your word.
vile vile Mungu atutoe tutumike katika neno lako.
In Jesus' name we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tuwaomba.
We have been talking about relationship with God.
Tumekuwa tukizungumzia mahusiano yetu na Mungu.
And I gave you a few scriptures last Sunday.
Nikawapa baadhi ya maandiko Jumapili iliyopita.
And we say, be relationship with God.
Inasema tukiwa na uhusiano na Mungu,
Number one, one has to be saved.
la kwanza mtu lazima awe ameokoka.
Another one has to be filled with the Holy Spirit.
La pili lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu.
Then has to live holy and clean life.
Lazima uishi maisha masafi matakatifu.
Then we say that water baptism, also we talked about that.
Tukazungumzia pia ubatizo wa maji
When you want to be in the relationship with God.
ukitaka kuwa kwenye mahusiano na Mungu.
And we talked about being in the relationship with God, one has to recognize the Lord Jesus Christ as the supreme head of the church.
Na tukazungumzia kuwa na uhusiano na Mungu lazima mtambue Kristo Yesu ndiye kichwa cha kanisa.
It's where we had left last Sunday, and we shall pick from there.
Tuliachia hapo Jumapili iliyopita na tutaanzia pale.
And then we shall talk little about relationship with each other.
Alafu kwa ufupi tutazungumzia mahusiano baina yetu na Mungu atatubariki sana.
And that God will really bless us so much. So relationship with God, as we have said,
Mahusiano yetu na Mungu jinsi tulivyosema,
number one, one has to recognize the Lord Jesus Christ as the supreme head of the church.
la kwanza ni sharti utambue kuwa Kristo Yesu ndicho kichwa kikuu cha kanisa.
And we open the book of Ephesians chapter 2 verse 20. Let somebody open there.
Na tukasoma Waefeso 2:20, mtu afungue pale.
And we shall be walking in the book of Ephesians.
Natakuwa nazungumzia zaidi kulingana na Waefeso.
If you don't recognize Jesus Christ as the head of the supreme church,
Usipomchukua Yesu kama kichwa cha kanisa,
then you have no any relationship with him.
wewe hauna uhusiano wote na yeye.
This, when you understand this,
Unapoelewa hiyo,
then you will be in a good term with Jesus Christ.
utakuwa sawa na Kristo Yesu.
Because most of the people, they do not want to recognize Jesus Christ as the supreme head of the church.
Maana watu wengi huwa hawamkubali Yesu ndicho kichwa cha kanisa.
You found some people are really raising themselves and they're saying that at this church, I honor this church or whatever.
Unapata watu wanasema yeye ndio mwenye kanisa hiyo au chochote kile.
So there's no one who owns the church. The church belongs to Jesus Christ.
Hakuna mtu mwenye milki ya kanisa, kanisa inamilikiwa na Kristo.
Even me, I cannot own you. I believe that you are the church of Jesus Christ that is existing.
Mimi hata siwezi kuwamiliki, naamini kuwa nyinyi ndio kanisa la Yesu linaloishi.
And always I don't want people to praise me. I need people to praise Jesus Christ as they be the center in their heart.
Na yeye hataki watu wamsifu yeye, ni vizuri umsifu Yesu na awe katikati ya moyo wako.
It is good to honor me as the gift that God has given unto you,
Ni vizuri kumheshimu kama kile kipawa ambacho Mungu amewapatia, lakini msimwabudu yeye.
but you should not worship me, but always worship and praise God wherever you go.
Siku zote msifu na umwabudu Mungu.
Let Jesus Christ be the center in your heart.
Yesu awe katikati ya moyo wako.
And whenever you pray, whenever you say, may you always mention the name of Jesus Christ than mentioning the name of the people.
Unapoomba, unapofanya chochote, siku zote litaje jina la Kristo Yesu kuliko kutaja majina ya watu.
Because if you continue to mention the name of the people,
Maana unapozidi kutaja majina ya watu,
you are praising those people than praising your Savior.
unataja, unasifu hao watu licha badala ya kumsifu Mungu wako.
This is very important to recognize that Jesus Christ is the head of the supreme church.
Ni muhimu kutambua Kristo ndicho kichwa cha kanisa.
And that's why Jesus Christ is talking about laying the foundation.
Ndiposa Yesu anazungumzia kuezeka msingi.
And each and every person has the foundation that you came from.
Na kila mtu ana msingi ambako alitoka.
That's why so many teachers, so many parents, they normally say we just want to lay good foundation for our children.
speaking about education.
Ndiposa walimu wazuri huwa wanasema wanaweka msingi mzuri wa elimu kwa wanafunzi wao.
And others normally say that I was laid on wrong foundation.
Na wengine wanasema mimi msingi wangu wa kwanza wa elimu ulikuwa pengine mbaya.
But we want to go to the foundation, the owner of the foundation, who is our Lord Jesus Christ.
Bali leo nataka tuzungumzie anayemiliki misingi hii ambao ni Yesu Kristo.
As we continue to recognize Jesus Christ as the supreme head of the church.
Tunapozidi kumtambua yeye ndicho kichwa cha kanisa.
Ephesians chapter 2 verse 20.
Waefeso 2:20,
And then we shall read Ephesians chapter 4 verse 11 and 12,
alafu tutasoma Waefeso 4:11-12.
where that scripture is speaking about what you are calling Doma gifts,
Mahali maandiko yanazungumzia karama zile kuu
where the Jesus Christ himself, he gave to people,
ambazo Kristo mwenyewe ndiyo aliyewapatia hao watu.
and did not give to all, but he gave to people.
Hakuwapatia wote, lakini aliwapatia baadhi yao.
Let us look on that as we are looking to the foundation of our Lord Jesus Christ.
Tuangalie hayo tunapozidi kuangazia msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
And it is what I told you people, this church is laid on the foundation of Jesus.
Ndiposa niwaambia kanisa hili limewezekwa kwenye msingi wa Yesu Kristo.
Foundation number we are, the foundation of this church is prayer.
Msingi wa kwanza wa kanisa hili ni maombi.
Another foundation of this church is word.
Msingi mwingine wa kanisa hili ni neno.
The word of God.
Neno la Mungu.
Another foundation of this church is love of Jesus Christ.
Msingi mwingine wa kanisa hili ni upendo wa Yesu Kristo.
Another foundation of this church is about faith.
Msingi mwingine wa kanisa hili ni imani.
Faith in the Lord.
Ni imani katika Bwana.
Amen. Can we read that quickly as we continue so fast?
Amina. Mtu anaweza kusomea pale Waefeso 2:20.
Ephesians 2, niwache nianzie hapo 19, nasema, consequently you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people and also member of this household, built on the foundation of the apostle and prophets, with Jesus Christ himself as the chief cornerstone.
Amen.
Amina, nitasoma.
Now the Bible is okay. Can you read in Swahili?
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo yeye Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
The Bible is encouraging saying that therefore you are no more strangers
Maandiko yanasema sisi sio wageni tena wala wapitaji,
and foreigners, the fellow citizen
sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu
with the saints of the household of God.
wa nyumba kuu ya Mungu.
So you are not a stranger in the eyes of God, in the body of Jesus Christ, but we are a citizen.
Wewe si mgeni machoni pa Mungu katika mwili wa Kristo, bali sisi ni wenyeji.
The way we are the citizen of Kenya,
Jinsi sisi ni raia wa nchi ya Kenya, sisi si wa raia wa Uganda wala wa Sudan,
we are not the citizen of Uganda, nor a citizen of Sudan. But you see, we are the citizen of the Republic of Kenya
bali sisi ni wenyeji wa Jamhuri ya Kenya tunapozidi kuishi katika dunia hii.
as we continue to live on this nation. But now Jesus Christ is saying, we are the citizen.
Lakini Yesu anatuambia sisi ni wenyeji,
That we are the citizen
sisi ni wenyeji,
and we are no more stranger,
bali tena sio wageni,
but the fellow citizen with the saint and of the house of God.
bali sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu wa nyumba ya Mungu.
So you are the citizen of our Lord Jesus Christ.
Wewe ni mwenyeji katika macho ya Yesu Kristo.
So you are the ambassador of Jesus Christ here on the earth.
Wewe ni mjumbe wa Yesu hapa duniani.
You are not again a stranger nor a foreigner.
Wewe sio mgeni wala mpita njia.
The Bible says we are the citizen together with the other saints.
Maandiko yanasema sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu wengine.
There's other saints that were born again.
Watakatifu wengine waliookoka,
Those who are washed by the blood of Jesus Christ.
waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
As this Church of Kingdom Light,
Kama hili kanisa la Kingdom Light,
now we are the citizen of Jesus Christ, the citizen of heaven.
sisi ni wenyeji wa Yesu Kristo, wenyeji wa mbinguni.
So we are representing Jesus Christ himself here on earth.
Sisi tunawakilisha Yesu hapa duniani.
Now verse 20, the Bible says,
20 maandiko yanasema
And we are built upon the foundation of the apostle and the prophets.
Mmejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume.
Jesus Christ himself is an apostle of the church.
Yesu Kristo ni mtume wa kanisa.
And Jesus Christ himself is a prophet.
Na pia Yesu ni nabii.
Now he's saying all of us, we are built on him,
Na anasema tumejengwa juu yake,
not on our own traditional, but Jesus Christ, we are be built on Jesus Christ.
sio kwa tamaduni zetu, bali tumejengwa juu ya Kristo Yesu mwenyewe akiwa msingi, msingi wa kanisa.
Himself be the foundation of the church. And from Jesus Christ, now you see, all of us, we are united.
Na kwa Yesu tunaona sote tunaunganika.
And the Bible says Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Maana anasema na Yesu mwenyewe akifanyika jiwe kuu la pembeni, akiwa jiwe kuu la pembeni.
Being the cornerstone. When you read in the book of Psalms 118 verse 22,
Unaposoma Zaburi 118:22
and as 1 Corinthians chapter 3 verse 9, you know, Jesus Christ is saying that he himself is being the chief cornerstone.
na Wakorintho wa kwanza 3:9, inazungumzia Kristo kufanyika jiwe kuu la pembeni.
Upon Jesus Christ, we are be built.
Juu ya Kristo tumejengwa,
Now, the foundation of Jesus Christ cannot be shaken.
na msingi wa Yesu hautikisiki.
So many people are be built on other foundations.
Wengi wamejengwa kwenye misingi mbalimbali.
Some are be built on the foundation of cult.
Wengine wametengenezwa katika misingi ya matambiko fulani,
But cult cannot take you nowhere.
lakini matambiko hayakupeleki popote,
But when you are built on the foundation of Jesus Christ, then the character of Jesus Christ will come upon your life.
bali unapojengwa kwenye msingi ambao ni Yesu, ambao uwepo wa Kristo unakuwa juu ya maisha yako.
And wherever Jesus Christ went, he did good.
Na popote Yesu alienda alitenda mema, na umejengwa juu ya msingi wa Yesu Kristo, na popote unapoenda utatenda mema, maana yule aliyekuita
And you are built on the foundation of Jesus Christ. And wherever you go, you'll do good, because the one who called you and the one who is building your spiritual life, he is our Lord Jesus Christ.
ndiye anayejenga maisha yako ya kiroho, ni Bwana wetu Yesu Kristo.
So there's nothing that can shake you.
Hakuna kitakachoweza kutikisa,
Nothing of this world can shake your faith.
hakuna chochote duniani humu kitakutikisa,
Because you know that you are the citizen of Jesus Christ.
maana unajua wewe mwenyeji wa Kristo Yesu.
No matter what wave might come, nor storm can come.
Haijalishi wimbi, vuguvugu lolote ambalo linaweza pita,
But when you have faith in Jesus Christ, you will overcome every obstacle that you are facing.
lakini unapokuwa na imani na Yesu Kristo utashinda vizuizi vyote vya maisha, maana Yesu Kristo ndiye msingi wa kanisa.
Because Jesus Christ, He is the foundation of the church. He himself be the cornerstone that all of us will be built on Him.
Yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni ambao wote tumejengwa juu yake.
Now when you are built on Jesus Christ, you will continue to love your house.
Na unapojengwa juu ya Yesu Kristo utazidi kupenda nyumba yako, utazidi kumpenda.
You will continue to love Him. And that's why so many people, they don't have the love of Jesus Christ.
Sasa wengi hawana upendo wa Yesu,
Because the love of so many people has become cold.
maana upendo wa wengi umepungua.
But Jesus Christ raising the church that will love Him, the church that will love one another, the church that will embrace one another.
Lakini Yesu anainua kanisa litakalompenda, kanisa litakalopenda, kanisa litakalokumbatiana.
And how I pray in the name of Jesus that the church of Jesus Christ, that Jesus Christ himself is building,
Na jinsi naomba kwa jina la Yesu, kanisa la Yesu Kristo ambalo Yesu mwenyewe analijenga, hakuna pepo litalitikisa.
no demon can shake this church. You are the church of Jesus Christ.
Wewe ndio kanisa la Yesu.
You that you are facing and looking at me,
Wewe ambao unaniangalia, hili ndio kanisa la Yesu Kristo.
you are the church of Jesus Christ. And Jesus Christ is coming to take his own church home.
Na Yesu anakuja kuchukua kanisa lake lote.
He's not come to take this building, but he's coming to take the church that was washed with the blood of Jesus.
Hakuji kuchukua hili jengo, anakuja kuchukua kanisa ambalo lilioshwa na damu ya Yesu.
And Jesus Christ saved this church.
Na Yesu akalitenga hili kanisa, na nyinyi ndio kanisa la Yesu Kristo.
And you are the church of Jesus Christ. When you believe in him, there's nothing that can shake you, because you are built on the foundation
Mnapomwamini yeye, hakuna kitu kitakutikisa, maana umejengwa kwa msingi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
of our Lord Jesus Christ. Jesus Christ himself being the cornerstone.
Yesu mwenyewe akiwa jiwe la pembeni.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Where is your faith, child of God?
Imani yako iko wapi?
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Oh, I was teaching.
Alikuwa anafundisha, hakuwa anahubiri.
No preaching, okay. Okay, let's read Psalms
Tusome Zaburi 118:22
and 1 Corinthians chapter 3 verse 6.
Na Wakorintho wa kwanza 3:6.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 118 verse number 23, 22, it is written, the stone the builders rejected
22.
The stone the builders rejected.
Jiwe wajenzi walilolikataa.
The people rejected this stone.
Watu walikataa hili jiwe.
But you that accept and receive this stone,
Bali wewe uliyopokea hili jiwe.
listen what the Bible says.
Maandiko yanasema nini?
has become the cornerstone.
It has become
Limefanyika kuu la pembeni.
the cornerstone. Hallelujah.
Haleluya.
Now listen, church.
Sikiliza kanisa.
If you want to know God is prophesying in your life,
Ukitaka kujua Mungu anatabiria maisha yako, kila unabii
every prophecy has to line up with the word of God.
lazima iliambatane na neno.
Now you see in the book of Ephesians chapter 2 verse 20,
Waefeso 2:20,
and when you read Psalms 118 verse 22,
tunasoma Zaburi 118:22.
the Bible speaks about the cornerstone.
Maandiko yanazungumzia jiwe la pembeni.
You see some people,
Unaona kuna watu
they don't match the Old Testament and the New Testament.
hawalinganishi Agano Jipya na la Kale.
And you see in the Old Testament, the Bible speaks about the cornerstone.
Agano la Kale maandiko yanazungumzia jiwe la pembeni, na Agano Jipya inazungumzia kuwa ile jiwe pia.
But Paul in New Testament, he speaks also about the stone. The people rejected that stone.
Watu walikataa hilo jiwe.
If you reject salvation, you are rejecting Jesus Christ.
Ukikataa wokovu unamkataa Yesu.
Mumemalizia.
Yeah.
Inaendelea. The Lord has done this, and it is marvelous in our eyes. The Lord has done it this very day. Let us rejoice today and be glad.
The Lord has done it.
Bwana amelitenda,
And let us rejoice because the Lord has done it.
na basi tufurahini, maana Bwana amelitenda.
The Lord is building you.
Mungu anakujenga.
Can you accept him to be built on the foundation of Jesus Christ?
Kubali kujengwa na msingi wa Yesu.
Colossians chapter 1 Corinthians,
Wakorintho wa kwanza 3:9.
yes.
1 Corinthians 3:9.
1 Corinthians 3:9, it's written, for we are co-workers in God's service.
For we are co-workers in the Lord's service.
Maana sisi ni watendakazi pamoja na Yesu.
You are God's field,
You are a God field,
Sisi ni konde la Mungu
God's building.
God's building.
na jengo la Mungu.
We are a God's building.
Sisi ni jengo la Mungu
Now you are be built on the cornerstone,
ambalo limejengwa juu ya jiwe la pembeni ambalo ni Yesu mwenyewe.
who is Jesus Christ himself. Ephesians chapter 4 verse 11 and verse 12.
Waefeso 4:11 na 12.
Now you find out after Jesus Christ has built his own church,
Taona Yesu anapomaliza kulijenga kanisa,
now he wants to furnish his church.
anataka aliweke lipendeze.
He's putting his church in order.
Analiweka kwenye usawa.
When also you'll be reading in the book of 1 Corinthians chapter 11, verse 28 and 29,
Na pia tasoma Korintho wa kwanza 11:28 29.
you'll see what the Bible is talking about, the gift of God.
Utaona kile ambacho maandiko yanazungumzia vipawa vya Mungu.
Now, after building this church, then the Bible says, now Jesus Christ is saying in this church, he gave some to be, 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 to edify the church of Jesus Christ.
Baada ya jengo kumalizika, maandiko yanasema Yesu Kristo anasema hapa kanisani, baadhi yao akawateuwa kuwa, wengine akawateuwa kuwa, wengine wakateuliwa kuwa, wengine wakateuliwa kuwa wale, wengine wakateuliwa vile vile, ili kulikuza na kuliinua kanisa la Yesu.
Can you read? Maybe you might say that this man is talking his own thing, he's not read the Bible. But you just people read the Bible because I know all the Bible, it is here in my head.
Biblia yote iko kwenye kichwa chake.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you read it?
Mtu asome Waefeso 4:11, 12, Ephesians 4:11 and 12.
Ephesians chapter 4 verse 11. And he gave some to be apostles.
Ephesians 4:11, it's written, so Christ himself gave the apostles, the prophets, The evangelist, the pastors and teachers, to equip his people for work of service until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God, and to become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ.
The Bible says, and Jesus himself, he gave some, not all, but he gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be teachers, and some to be pastors.
Maandiko yanasema, na Yesu mwenyewe aliwatoa baadhi yao, sio wote, bali baadhi yao wawe mitume, baadhi yao wawe manabii, baadhi yao wainjilisti, baadhi yao walimu na wengine wachungaji.
You see now, this is what we are calling fivefold ministry.
Hizi ni huduma tano.
This represent
Huduma huu, kiganja hiki na ni mitume, ni fupi.
apostle is short. Hallelujah.
Haleluya.
And the work of the apostle is to lay foundation and to preach Jesus Christ to each and every nation.
Na kazi ya mitume ni kuezeka msingi na kumhubiri Yesu kwa kila mataifa.
Now, apostle and the prophet, they have to work together.
Mitume na manabii wanafanya kazi pamoja.
Now, this is the prophets.
Na huu kidole hiki ni nabii.
Now, the work of the prophet is to bring the message from the heart of God
Kazi ya nabii ni kuleta jumbe toka kwenye moyo wa Mungu na kuambia watu kitakacho kuja kutendeka na kile kinachotendeka.
and to tell people what will come and what is happening. That's why you find there are so many people, I call them the prophet, but they're not a prophet. They're the prophet of doom.
Ndipo unapata watu wengi wanajiita manabii na ni manabii wa uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the true prophet, when he prophesies, his prophecy is not to intimidate people,
Maana nabii wa kweli anapobashiri, unabii wake sio kuwakandamiza watu,
not to make people to be scared,
sio kuwashtua watu,
but to bring the short message from the heart of God for the church of Jesus Christ.
bali kuleta ujumbe mfupi kutoka kwa moyo wa Mungu kwa ajili ya kanisa la Yesu.
That's what the Bible says. He gave some
Maandiko anasema baadhi yao aliwatoa wawe manabii.
to be prophets. That the prophet has to own the church of sin
Manabii huonya kanisa kutokana na dhambi
and to tell the church what's coming to happen
na kuambia kanisa hiki kitakuja kutendeka na kitakachotendeka,
and what will happen. And each and every prophet, his message has to come from the heart of God.
na kila nabii ujumbe wake utoke kwa moyo wa Mungu,
And every prophecy should be accompanied with the word of God.
na unabii wote unaambatana na neno la Mungu,
And the prophet that comes without the word of God do not accept it.
na unabii wote ambao hukuji na una neno la Mungu.
Now the work of evangelism.
Na kazi ya tatu ni uinjilisti.
Evangelism has the message
Wainjilisti wana jumbe,
to preach the kingdom of God is at hand.
jumbe la kuhubiri ufalme wa Mungu umekaribia.
And when the evangelist is preaching,
Na wakati mwinjilisti anahubiri,
he just preach the gospel of condemnation.
yeye anahubiri injili ya hukumu.
He preached the gospel of condemnation.
Yeye anahubiri tu injili ya hukumu.
He preached the gospel where it can tear you out.
Yeye anahubiri injili ambayo inakutawanya,
And it can tear you out.
ambayo inakutawanyisha.
And the prophet is not sparing anything.
Na wainjilisti huwa hawabagui chochote.
He can speak and he can speak.
Anazungumza na kuzungumza tu.
Now after the prophet has really bring the people to come to Jesus Christ,
Baada ya wainjilisti kuwaleta watu kwa Yesu,
that the work of pastor is to nurture and to heal everything that the prophet, the evangelist amerarua kabisa.
kazi ya wachungaji ni kulea na kuponya chochote ambacho wainjilisti, those that they have taught, and the pastor, they bring the wounds together.
Na pastor anaanza kutengeneza.
They mend the wounds together.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaona prophet anaweza zungumza kitu mpaka mtu asikie
That's why you hear most of the time they speak until you feel like I will not go to church again.
nitakuja kanisani ama sitakuja kanisani. Na when anapoleta hiyo mtu mwenye amepigwa majeraha yote,
Now when those people that are wounded out there,
the work of the pastor is to heal every wound.
kazi ya mchungaji ni kuponya vidonda.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the work of the pastor is to show the love, to provide, to take care, to protect.
Na kazi ya mchungaji ni kuonyesha upendo, kulisha, kuchunga, kuwalinda.
And that's what the Bible says.
Sasa maandiko anasema
The sheep hears the voice of the shepherd.
kondoo husikia sauti ya mchungaji.
The way you people, you can hear my voice because Jesus Christ is your shepherd.
Maana nyinyi mnasikia sauti yake, maana Yesu ndiyo mchungaji wenu.
And I'm just taking care of you instead of Jesus.
Yeye anawachunga tu kwa nafasi ya Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because some of you, like Maureen, when Maureen cries, nitasikia.
Maana wengine wenu Wakati Maureen analia, the pastor will hear.
Because God sent Maureen to this church.
Maana Mungu alimtuma Maureen hapa kanisani
Hallelujah. Or wherever.
ama mtu yeyote yule.
Then I'll tell the church, one of our flock ameumia kule.
Tambia kanisa, mmoja wa kondoo wetu they been wounded somewhere.
Divine Church haitaenda kusimama na Maureen.
Divine Church won't be there on behalf of Maureen.
Ama Quaker ama helicopter. But the member of the Kingdom Light will see this is of our own.
Lakini mshirika wa kanisa hili,
The work of pastor.
kazi ya mchungaji,
The worker of who now?
kazi ya mwalimu, a teacher,
Mwalimu is to break down the scripture.
ni kuichanganua maandiko,
To bring every stupidity from your brain
kutoa upumbavu wote kwenye mawazo yetu
and to build you on the foundation of understanding the scripture.
na kukujenga kwenye msingi wa ufahamu wa maandiko.
The work of the teacher is to teach,
Kazi ya mwalimu ni kufunza, kuongoza.
to guide. What you have not understood.
Kile ambacho haukuelewa,
Sasa mwalimu ataanza kufafanua moja kwa moja.
now they will start teaching you slow, word by word.
All these five gifts is very important in the house of God.
Vipawa hivi vyote tano ni muhimu.
Now in this church, we need evangelists.
Kwa hili kanisa tunahitaji wainjilisti.
And we have seen some of the evangelists are here.
Tumeona kuna baadhi ya wainjilisti hapa.
For example, Josephine, she's a good evangelism.
Kwa mfano, Josephine ni mwinjilisti mzuri.
Even Levi is a good evangelism.
Hata Levi ni mwinjilisti mzuri.
Are you getting the point? Even Salva is a good evangelism.
Hata Sylvester ni mwinjilisti mzuri.
You go to people and you tell the people, let us go in the church.
Anaenda ananiambia watu kujeni kanisa.
And the people comes in the church.
Na watu wanakuja.
You are doing the work of evangelism.
Unafanya kazi ya uinjilisti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the name of Jesus.
Are you listening?
Je, mnasikia?
Are you listening?
Mnasikia hapa?
No, maybe I was gifted in different way, the different gifts.
Pengine yeye alipewa karama tofauti na yako.
I can keep the church and can train the church.
Yeye anaweza miliki kanisa na kuielekeza.
I can go outside to preach and to bring people.
Anaweza enda nje akahubiri na alete watu.
And God has given me the gift of healing and deliverance.
Na Mungu amempatia karama ya uponyaji na ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Spiritual healing
Uponyaji wa kiroho
and physical healing.
na uponyaji wa kiasili.
I don't doubt my God.
Yeye hashuku Mungu wake.
I don't doubt my God.
Yeye hashuku Mungu wake.
Hallelujah. So you need to understand the operation of your gift.
Haleluya. Lazima ufahamu karama yako ni gani.
I quickly, second time kama imeisha, beba mkono, mimi nitakaa chini. Usiangalie tukimaliza time. Nilikupatia timekeeper. Haya. Nilisema 1 Corinthians chapter what? 11:28. Hebu soma hiyo.
1 Corinthians 11:28, it is written, everyone ought to examine themselves before they eat of the bread and drink from the cup.
Hiyo kweli. No. This 12.
2 Corinthians 28.
12:28, isn't it?
Second.
Second.
2 Corinthians 12:28, it is written.
11:28.
11:28.
2 Corinthians 11:28, it is written, besides everything else, I face daily the pressure of my corner for all the churches. Who is weak and I do not feel weak? Who is led into sin and I do not in wail burn?
No. There's a place that I'm looking. First, second that he gave, yeah.
Corinthians chapter number 12, verse number 28.
Yes.
Bible says,
That's what I'm looking for.
and God has set some in the church,
And God has done what? And God has set some in the church.
Na Mungu ameweka wengine kanisani,
Now God is setting. Is giving order in the church.
anaweka mambo sawa kwenye kanisa.
first apostles,
First apostles,
Kwanza mitume,
secondly prophets,
second prophets,
pili manabii,
thirdly teachers,
thirdly teachers,
watatu walimu,
after that miracles,
and then after that miracle, now pastor is coming in.
kisha miujiza,
then gifts of healing,
Then gifts of healings,
karama za uponyaji,
help,
Helps,
msaada,
governments,
maongozi
diversity of tongue.
na aina za lugha.
Now after Jesus has set some in the church,
Baada ya Yesu ya kuteua baadhi kanisani,
now he come to give congregation gifts.
anakuja kupea kanisa karama.
Hallelujah. Now you find some are helps in the ministry.
Kuna karama ya kusaidiana.
Are you getting the point right?
Mnaelewa?
After setting this, that order.
Anaweka mambo sawa.
Hallelujah. He followed the order.
Anaweka mambo kuwa sawa.
That's why in this church,
Ndiposa kwa hili kanisa
I've given some people assignment according to your gift,
amewapatia majukumu kulingana na
according to your calling, and I'm still training you
mwito wenu, na anakuongoza
to walk on that path.
kutembea katika njia hiyo.
We are talking about relationship with Jesus Christ.
Huu ni uhusiano na Yesu Kristo.
And we need to recognize Jesus Christ is the supreme head of the church.
Na tugundue kuwa Yesu ndicho kichwa cha kanisa.
Let us finish on that note.
Tumalizie pale.
Relationship with Jesus Christ.
Mahusiano yetu na Yesu.
Maswali yoyote ndaruhusu maswali mtu aulize.
He is now welcoming question time.
Swali mbili.
Any question that you have.
According to the teachings.
Swali linaloambatana na mafunzo ya leo.
Swali? Swali yoyote?
Any question?
Okay, no question. Any comment?
Wazo lolote?
Any comment?
Wazo lolote?
So in that juncture,
Basi kwa hayo
I request all our children, I hope they have finished the Sunday schools,
nadhania watoto wamemaliza mafunzo yao.
as we want to pray.
Tunapotaka kuomba,
And then later on we shall bring our choir.
kisha taleta kwaya yetu,
They will give us one song and then we give our offerings.
watatupa wimbo mmoja tukitoa sadaka,
And we shall hand over the meeting to a programmer.
alafu anayeendeza kipindi atachukulia pale, kuendelea pale tapata mahubiri.
Then from there we shall continue. So ushers, bring all our children inside.
Waelekezi walete watoto wote ndani.
We want to have good time to worship God.
Tuwe na wakati wetu mzuri wa kumwabudu Mungu,
And we shall have good time also to hear the word of God.
na tuwe na wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu.
By saa 7 kamili tutakuwa tumemaliza ibada yetu.
At one will be through with our service.
Saa 7 kamili tutakuwa tumemaliza ibada yetu.
At one will be through with our service.
Amen.
Amen.
Because we want to train ourselves to be international preachers.
Maana lazima tujifunze kuwa wachungaji wa kimataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, Lord, in the name of Jesus, we thank you for your word.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you, Lord, for our listeners.
Asante kwa waliosikiliza.
Lord, may this word come reality
Mama, neno hili lifanyike kuwa hai katika maisha yao.
in their lives. Father, help them to grow and to know you.
Baba, wasaidie wakakue na kukujua wewe.
Let them become the citizens of God.
Wafanyike wenyeji wa Mungu, wao sio wapitaji, bali ni wenyeji wa ufalme wa Mungu.
They are not foreigners, but they are the citizens of the kingdom of God. In Jesus' name, and everyone say amen.
Kwa jina la Yesu kila mmoja aseme amina.
Wale ambao mko na mapasha zilikuwa pale na walichukua pasha zenyu.